Watazamaji wa Kiswahili TV ni wakaribishe tena katika kuwajuza update mbalimbali. Ebana, siku ya leo Donald Trump amemteua Elon Musk katika idara ya ufanisi wa serikali. Elon Musk wengi tunamjua ni moja kati ya mabilionea ambao wana pesa nyingi zaidi duniani, lakini pia huyu pia ni mmiliki wa mtandao wa X uliokuwa unajulikana kama Twitter zamani. Tusisahau tu kuwa ni moja ya watu ambao walikuwa mstari wa mbele katika kuweka pesa mingi ambazo zilimwezesha pia Trump katika kampeni zake. Lakini moja ya kitu ambacho kiliwavutia wengi na kumfanya huyu jamaa umuone kama namna gani vipi, ni pale tu alipoingia katika skendo na mwanamke wake ambaye alikuwa kwenye mahusiano. Kipindi hicho mtandao wa X unaitwa Twitter, yule mwanamke wake akablock katika ule mtandao, lakini Elon Musk yeye alichofanya ni kwenda kununua ule mtandao na ukawa kwake, na mwisho wa siku akamfungia ule mpenzi wake asiweze kutumia. Usichokijua ni kwamba usiku wa jana rais mteule wa Marekani Donald Trump amemteua Elon Musk na mgombea wa urais wa zamani wa chama cha Republican Vivek Ramaswamy kuongoza idara ya ufanisi wa serikali. Trump alisema kwenye taarifa kwamba Musk na Ramaswamy watafungua njia ya utawala wangu kuvunja urasimu serikalini, kupunguza kanuni zisizo za lazima, kupunguza matumizi ya kupindukia na kurekebisha mashirika ya serikali na shirikisho. Kwa muda mrefu Elon Musk alikuwa ameomba kuanzishwa kwa idara ya ufanisi wa serikali na amekuwa akipigia debe bila kuchoka. Trump alisema shirika hilo litafanya ukaguzi kamili wa kifedha na utendaji kwa serikali nzima ya shirikisho na kutoa mapendekezo na mageuzi makubwa. Hizi ni update ambazo kwa sasa zinaendelea kukiki kuna kule. Hii ni baada tu ya Donald Trump kushinda katika kinyang'anyiro cha urais wa Marekani akiwa anatokea chama cha Republican. Akumbuka tu alishinda kwa kishindo zaidi mbele ya mgombea wa chama cha Democratic Kamala Harris.